Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, just reminding you kwamba jana nilikusanua kuhusiana na story ya Mange Kimambi kuanza kufanya ule uchokozi ambao uliwahi kutokeaga way back, kama anataka kurudisha beef lake yeye pamoja na Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, baada ya kuanza kuweka video za Esma Platnumz ikionyesha mawigi yake, alafu anaweka na video zake yeye na kudai kwamba mawigi ya Esma Platnumz ni mawigi mabaya, yani feki, na ya kwake ndio original, right? Unakumbuka? Kama haukumbuki, pita kupitia SamMisago kwa YouTube, tembea na hiyo hapo story, alafu utanielewa zaidi. Karibu sana. Hii hapa ni SamMisago Updates. Mimi naitwa update wako ambaye ni Danzo. Welcome, niendelee ku update. Sasa moja kati ya story kubwa sana ambayo inasambaa leo, na mimi nikaona okay, ngoja nikusanye document zote, acha nikusanye story zote niziweke kwenye umoja ili nikusanue mtu wangu, kwa sababu wewe ndio mtu pekee ambaye natakiwa kukusanua. Ni ile story kuhusiana na Juma Lokole. As well you know kwamba Juma Lokole ni mtu wa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia ameonekana kuwa mtu wa karibu sana na Esma Platnumz. Mara kibao Esma Platnumz amekuwa akionekana na Juma Lokole. Mbali na hilo pia hata Juma Lokole akichamba watu kupitia Instagram, Esma Platnumz ndo anaonekanaga ni mtu ambaye ameenda kumtuma Juma Lokole ili afanye hivyo, though Esma Platnumz aliwahi kukanusha kuhusiana na hizo story. Sasa way back kulikuwa kuna story kwamba Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambapo alishawahi kuulizwa nadhani maswali kuhusiana na hilo na hicho kitu, ambapo akakataa pia. Na Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao pia walikuwa kwenye blacklist tunaweza tukasema ya Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anagombana sana na Mange Kimambi, amekuwa akitupiana vidongo vya hapa na pale na Mange Kimambi kupitia mitandao ya kijamii, especially Instagram. Sasa sijui story ilianzia huko mpaka leo wakaona kinyongo au nini, lakini Mange Kimambi ndo kama hivyo nilivyokusanua kwamba alilianzisha jana baada ya kuanza na Esma Platnumz. Lakini pia nakusanua kwamba Juma Lokole alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akimtukana sana Mange Kimambi kwamba ni mtu ambaye abadilishi mawigi na nini na nini. So kama Mange naye akaona okay, ngoja nikusanue, akavujisha voice note zinazotajwa kuwa ni sauti ya Juma Lokole na kusema kwamba zile voice note ambazo zinadai kwamba Juma Lokole alikuwa anaongea na mtu ambaye anamuita mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu, mimi nampenda huyo kaka, mwali wangu umenitumia hizo picha, nimekuwa nikizikisikisi, mwali wangu. Ni vitu ambavyo kwa mtoto wa kiume vimekuwa vikitushangaza kwamba mtoto wa kiume anamsifiaje mwanamume mwenzie na kudai kwamba amekuwa akikisi picha za mwanamume mwenzie. Mbali na hilo pia akatuonyesha, akaposti audio nyingine ikiwa inamuonyesha ina sauti ya Juma Lokole akidai kwamba amekuwa akivutiwa na huyo mwanaume ambaye amekuwa amewekwa kwenye hiyo picha na kudai kwamba ni mwanaume ambaye atakuwa na maumbile mazuri sana ya sehemu za siri. So kwa watu wengi ikawa inawashangaza, mwanaume mwenzio unamsifia sehemu za siri, unasifia maumbile ya sehemu za siri ya mwanaume mwenzio. So watu wakawa kama wanataka kuconfirm kwamba pengine Juma Lokole ni kweli anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mbali na hilo pia kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole hakutaka kabisa kupitwa. Watu walikuwa wanategemea kwamba pengine Juma Lokole baada ya hili ataamua kukaa kimya kwa sababu sauti inaonekana kuwa ni kweli ni ya kwake kwa asilimia kubwa sana. So Juma Lokole aliamua kurepost moja kati ya audio kutoka kwa Mange Kimambi ambayo ilikuwa ikisifia umbile la siri, sehemu za siri za mwanaume huyu ambaye alikuwa akimtaja, na kuandika jumbe refu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo watu walianza kumtolea mapovu kwamba wewe ungeamua kutulia zako, maisha yaendelee. Kuendelea kufanya hivi ni kama kutaka kujisafisha, ambayo hai make sense sana. So baadaye Juma Lokole aliamua kuifuta ile posta. Well, Juma Lokole aliamua kupost kile kitu ambacho alikipost Mange Kimambi kwenye page yake na kusindikiza na caption ambayo inasomeka: Kuna voices zinasambaa sana mitandaoni kuhusu mimi. Jamani, hembu acheni kutengeneza sauti yangu kwa manufaa yenu ya kutafuta matangazo. Kila mtu ana njia yake ya kujipatia kipato. Tusichafuliane brand zetu. Aliyeposti huo ujinga anawatukana mpaka wakuu wetu wa nchi na kwa vitu ambavyo havina ukweli. Kama aliweza kumweka Wema na sauti ya mtu mwingine, atashindwa kukodi mtu aigize sauti yangu? Watanzania, fanyeni kazi. Kuna mambo kibao, mmekaa kumwabudu mtu mmoja. Jamani, hiyo voice sio yangu kabisa, wala msijichoshe. Hiyo michezo ya kutengeneza sauti watu wanafanya sana. Alafu akaendelea kwa kuandika, anayeamini wacha aamini, ila voice ya kutengeneza inawezekana. Mchana mwema. Wanaoamini wote ni timu pinzani, wanajulikana.
wala hawaniumizi kichwa changu. So hiyo ndo caption ya Juma Lokole, na ilikuwa ni caption ambayo inaashiria kwamba Juma Lokole amekuwa akikanusha kuhusiana na zile audio ambazo zilikuwa zimepostiwa na Mange Kimambi na kudai kwamba ni watu ambao wametengeneza sauti, ambapo pia maswali yakaanza. Kuna way back zilisambaga audio za Hamisa Mobetto na watu wakasema kwamba ni kweli yule ni Hamisa Mobetto, na moja kati ya watu ambao walishikia bango sana hiyo issue alikuwa ni Juma Lokole na kudai kuwa yule ni Hamisa Mobetto. So kama hii michezo ya kutengeneza sauti ipo, watu wakawa na doubt, pengine na Hamisa Mobetto alitengenezewa, inawezekanaje? Well, Juma Lokole ameenda so far na kuendelea kufanya mpaka interview, kitu ambacho watu wengine walikuwa hawategemei. Walikuwa wanategemea pengine ataendelea kupiga kimya, na hii ni kwa sababu tuhuma ambazo anapewa ni tuhuma kubwa sana. Unajua kwa Tanzania kitu kama hicho kikifanyika, watu tunaanza kukudoubt na pengine tunaweza tukataka hata kukutenga, kwa sababu ni michezo ambayo Tanzania hatuifanyi kabisa. So Juma Lokole ameendelea kufanya interview na kuendelea kukanusha na kudai kwamba michezo ya kutengeneza sauti ipo sana. Way back pia nyuma, siku kadhaa zilizopita, kulikuwa kuna trending video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Juma Lokole akiwa anagombana na Mwijaku. Mwijaku ni mmoja kati ya wasanii kutokea Bongo ambao wanafanyaga filamu za mapenzi sana sana, na amekuwa ni mtu ambaye ana speak sana kuhusiana na maisha ya watu. So aligombana naye kuhusiana na issue za Hamisa Mobetto. Mwijaku ametrend pia na video leo ikimuonyesha kwamba naye anataka Watanzania wote wamtenge Juma Lokole kwa sababu hawezi kuwa mwanaume ambaye anafanya vitu na kuviweka hadharani kiasi hicho. Amedhalilisha sana wanaume wote, especially wanaokaa Dar es Salaam. Watu walikuwa wanamuunga mkono sana Mwijaku, na wapo ambao walikuwa wamempinga kwamba una uhakika gani kwamba zile ni sauti zake kweli, lakini this is one of the thing ambayo ina trend sana kibongo bongo this time, na sisi kama SamMisago tukaona tuisogeze kwako. Moja kati ya watu ambao kikitokea kitu hata kikiwa serious kiasi gani anakileta kwenye utani, na sometimes anaweza akakileta kwenye utani huku akiwa anatuletea ujumbe ambao tunatakiwa kuupata, ni Idris Sultan, miongoni mwa washikaji ambao wamekuwa maarufu sana this time, na umaarufu wake ulianzia kwenye BBA, yani Big Brother Africa, and this time ameendelea kuchukua umaarufu mkubwa sana kwenye issue za comedy. So Idris kupitia tweet yake alitweet na kuscreenshot ile tweet na kuipost Instagram, tweet ambayo inasomeka: mara ya kwanza nilisikia kama wali wangu, nikajua wanaongelea chakula, kumbe mwali ambaye ni chakula. So huu ujumbe ulikuwa ni ule ule wa Juma Lokole, kwa sababu kwenye zile voice note Juma Lokole, sauti ambayo inatajwa ni ya Juma Lokole ilikuwa ikisikika ikisema kwamba mwali wangu. So alikuwa anamuaddress huyo mtu ambaye alikuwa akiwasiliana naye kama mwali. Sasa watu pia walikuwa wanajiuliza alikuwa anawasiliana naye ni nani? Ni mwanamke, ni mwanaume? Manake amekuwa, unajua ukisema mwali it looks like unayewasiliana naye ni mtoto wa kike. So alikuwa ni mtoto wa kike au alikuwa ni mwanaume na alikuwa anamuaddress kama mwali? Nobody knows. Lakini Juma Lokole amekanusha hizo story na amekuwa busy this time kwenye mitandao yake kuendelea kupost zake matangazo. And of course zaidi ya hapo pia amekuwa so busy akiwaomba watu, yani akibook watu waje kwa ajili ya kupostiwa matangazo yao kwenye page yake ya Instagram, kitu ambacho kwa watu wengine kimechukuliwa kwamba pengine ameshazoea hizi tuhuma na kwake haoni kama ni kitu kipya sana. Na wengine wanachukulia kwamba pengine zina ukweli, so wanaona hata akidoubt watu hawawezi kumsikiliza, na wengine ambao wanasema kwamba pengine ameona hazina ukweli, so ameamua kuzibullshit na kutemana nazo. Nobody knows, lakini tutajitahidi sana kumtafuta Juma Lokole na hilo tunakuahidi, ili tuhakikishe kwamba naye anatufungukia ukweli zaidi. And of course ni kupitia SamMisago. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki tu na sisi, na njia pekee ya kubaki na sisi ni kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago. Tembelea fan page zetu za Instagram na Facebook @SamMisago, na Twitter ni SamMisago TV. Mimi ni Todanza.
Mwali wangu, mwali wangu, mwali wangu, huyo mtu mi nampenda jamani, nimeshachoka. Hizi picha unanitumia si mara ngapi, naziangalia na busu busu tu kila saa. Jamani, hii visa unaipata mwali wangu, nakukatia visa mwali wangu, tunakata tiketi ukatembee jamani, ila zoezi lako moja tu, ongea na Hilali, nampenda. Jamani, mambo haya. Hii visa unaipata mwali wangu, nakukatia visa mwali wangu, tunakata tiketi ukatembee jamani, ila zoezi lako moja tu, ongea na Hilali, nampenda.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.